Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maana hiyo aliwahi kuuliza siku moja, ataduruna manil muflis, mnamjua mwenye kufilisika ni nani? Wakasema, ya Rasulullah, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mata, asokuwa na kitu masempete aliofilisika katika sisi ni yule mtu asokuwa na pesa wala mali. Akaambia sio huyo, almuflis mwenye siku ya kiyama atakuja na hivyo vitu mnavyojia navyo hivi sasa, biswalatin wa siyamin wa zakatin, kafanya vyote, hakupitwa na swala hata kipindi kimoja, hakupitwa na swaumu hata mwaka mmoja, kadhalika hakuacha kutoa zaka kwa kile alichokipata. Lakini anakuja siku ya kiyama, sikiliza hapo sasa, anakuja siku ya kiyama ilhali qad shatama hadha, kamtukana huyu, hakutajwa Muislamu au Mkristo au nani, yeye cha matusi tu, kile kitendo kwamba yeye anaswali lakini akitoka kule anatukana wenziwe, anaingia katika kundi la muflisin. Wakadhafa hadha, kamshutumu huyu. Wa akala mali hadha, kala cha huyu. Wa dharaba hadha, kampiga huyu, kampiga usukuo, kamsengenya. Wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu. Huyo ndo muflis. Lakini swala anazo katika mkoba wake, swala anazo, ana swala nyingi tena nzuri za fasaha, kama yule anaonekana anaswali huku kafunga na shingo kaangusha. Kuna mtu mmoja alikutwa msikitini anaswali vizuri kabisa, watoto wanatoka madrasa wamefundishwa na mwalimu namna ya khushui wakati wa swala, wakamuona yule, watoto wakaonyeshana, hivi ndio anavyosema shekhe, tuswali hivi. Kweli kweli. Kawa wanamtizama, wanapata sasa nini? Practical baada ya theory, kwamba hivi ndio anavyotaka shekhe tuswali. Yule bwana anaoswali akasikia, akaangusha na shingo kabisa, akasema na huku nimefunga tena. Pamoja na hivyo, swali vizuri na khushui na kunyenyekea. Hatukupimi kwa swala yako, tunakupima kwa maneno yako. Unatukana, unasengenya, mwizi, mchawi, husaidii wenzio. Angalia kule, wataawanu ala albirri wattaqwa. Muawana ni juu ya wema na takwa, tusaidiane hayo. Au wataawanu ala swala, nyinyi tu wenyewe kwa nyinyi, wastainu bisabri wa sala. Tena swala bi maana dua. Hapa Waislamu tuwe serious tunapotumia mali zetu, tunapopoteza wakati wetu kama hivi, na tunapomaliza energy zetu, tuwe serious kwamba tunamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tujipime naye. Na kwa nini basi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu wametofautiana tabia, kila mmoja na tabia zake. Ulufu tibain fi ulufi hayakila, kuna maelfu ya tabia katika miili ya watu, ndio mlivyo. Kila mtaa mtu ana jina lake. Kigogo anaitwa presidenti, akifika Magomeni anaitwa ministry, akifika Morogoro yeye daktari, kwa sababu yale mazingira. Ndio mlivyo binadamu, au ndio tulivyo. Walladhi harat uqulul bariyatu fihi hayawanun mustahdathun min jamadi, wanasema huyu ni binadamu. Viumbe wote kwa kumtizama binadamu tu walisema hii balaa, unakuwa mtu ueleweki kama maji. Sasa kwa sababu tabia ziko nyingi, tukailetewa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaletewa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usikopi tabia ya mtu mwingine, we kopi tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu binadamu inawezekana akakuvutia kusema kwake, lakini ukaachana na vitendo vyake wa kawaida. Kuna mwingine anakuvutia vitendo lakini maneno yake ya ovyo. Kuna mwingine hutaki kabisa. Wanafalsafa wanasema annasu tabai'un mukhtalifa faminha alijabiyu wa minha salbiyu wa minha nis nis. Ukisoma mambo ya falsafa wanakutana hayo. Watu tuna tabia tofauti. Kuna wengine tabia zao wanakuvutia, wengine tabia zao za ovyo ovyo, mwingine 50-50, asubuhi wako jioni utakani naye.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo.